Tano wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto.
Haya, asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki yangu Edward Mwai na viongozi wote wa kanisa la Jesus Winner, ndugu wa Kristo, watu wa hapa Kasarani na Nairobi, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Asanteni sana. Mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi na kibali ya kuja hapa kanisani siku ya leo. Asante sana Pastor Mwai kwa kutukaribisha hapa kanisani. Unakumbuka nilikutafuta kama mwezi moja na nusu hivi iliyopita. Nilikuwa nataka nipitie hapa kanisani, lakini haikuwezekana siku hiyo. Lakini leo Mungu amefanya mapenzi yake, tumefika hapa kanisani. Na nilikuwa nataka nipitie hapa kanisani ili niwashukuru Wakristo wa hapa Jesus Winner pamoja na pastor wetu Mwai, niwashukuru sana kwa sababu ya kutushikilia kwa maombi. Nakumbuka 2011 tulikuja hapa na rafiki yangu Uhuru Kenyatta, tukapiga magoti hapa, mkatuombea. Siku hiyo tulikuwa na matatizo mengi, hata tulikuwa na kesi kubwa, tulikuwa tumeshtakiwa kule Hague. Lakini kwa imani yenu na maombi yenu mlituombea, Mungu akafanya maajabu, kesi ikapotea na tukapata ushindi. Mimi narudia tena, watu wa Jesus Winner, kusema asanteni sana kwa maombi yenu. Asante tena kwa urafiki wenu na ushirika wenu. Ile kazi tumefanya kwa miaka hiyo karibu 10 katika taifa letu la Kenya, sio kwa sababu tulikuwa na ujuzi, sio kwa sababu tulikuwa na uwezo, lakini neema ya Mungu ilitufanya tukafanya hiyo kazi yote ambayo imefanyika. So nataka tena niwarudishie shukurani kwa kutuombea kila wakati. Najua tuko na washirika wengi katika kanisa hii. Mara nikifungua kwa simu yangu naona pale mtu ameandika, "Mbona umechelewa kuja Jesus Winner?" Mara kidogo tena tunakuombea, mara kidogo tena rekebisha hapa. Huyu bishop wenu ananisaidia sana kimawazo. Akiona nimekaribu niteleze, ananiambia, "Hapana, usipite hapo, rudi namna hii." So my brother Bishop Mwai, I appreciate your friendship. I appreciate your spiritual guidance, and I appreciate the fact that you pray for me and our team. Asante sana. Nataka pia niwashukuru kwa sababu ya kutukaribisha leo hapa kanisani. Najua katika taifa letu la Kenya tumefika mahali ambapo ni lazima tuwe na maamuzi.
Na hiyo maamuzi ni kama vile askofu wetu alivyosema, tunataka kuamua sio mapenzi ya binadamu, lakini tuamue kulingana na mapenzi ya Mungu. Na mimi niko na imani ya kwamba mapenzi ya Mungu ndio itatendeka katika taifa letu la Kenya. Asante sana kwa yale mambo yote tumefanya tukiwa pamoja. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba Kenya itazidi kuwa ni nchi ambayo inamcha Mungu. Vile Biblia inavyosema kwa Mathayo 6:33 kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya mengine yote mtaongezewa. So niko na imani ya kwamba tukiwa katika mapenzi ya Mungu, mambo yote yataenda sawa katika taifa letu la Kenya. Najua ya kwamba mara nyingi tukikuja hapa kanisani, umesikia Rigathi Gachagua amesema there is a good spirit in this church. Ukija hapa unasikia mwepesi. Na kama kuna kanisa ya mahasla ni hii kanisa ya Jesus Winner. Kwa sababu hata askofu wetu ni mtu ya bottom up, kwa sababu ni mtu wa bottom up. Ni mtu Mungu tu amemuinua kwa neema. Kupata kanisa kubwa kama hii ingetakikana mtu wako na PhD, lakini huyu ako na PhD ya neema ya Mungu. Na ndio mimi nataka niwaeleze ninyi kama Wakristo wa Jesus Winner, msijali na wale wako na kiburi saa zingine na madharau. Msijali, kwa sababu mkisikia tukisema bottom up, tunasema hivyo kwa sababu hivyo ndio neno la Mungu linavyosema. Pengine wengine wenu mnauliza, hii bottom up inatoka wapi? Zaburi ambaye ni neno la Mungu, nataka muandike Zaburi 113 mstari wa 7 na 8. Psalms, Zaburi 113 mstari wa 7 na 8. Neno la Mungu linasema Mungu humtoa mtu mnyonge mavumbini, na huyo Mungu humfanya mtu fukara na maskini mpaka wakaketi meza moja na wafalme. Mnanielewa? Hiyo ndio bottom up. Ndio tumesema kwa mapenzi ya Mungu katika uchaguzi huu, kwa mapenzi ya Mungu, mtoto wa mtu wa pale Nyamakima na mtoto wa mama anauza mboga na mtoto wa mtu anauza mtumba wataketi meza moja na watoto wa wafalme. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi, msikuwe na wasiwasi. Na kwa sababu tunamwamini Mungu, kwa sababu tunamwamini Mungu, Nataka mjue ya kwamba mapenzi ya Mungu itatendeka Kenya hii. Nasema hivyo kwa sababu watu wengi wanaamini kwa mambo tofauti. Kuna wale wanaamini ya kwamba wako na deep state na system na majina makubwa na umaarufu, lakini sisi tunafuata mambo ya Zaburi 20 mstari wa 7. Zaburi 20 mstari wa 7 inasema kuna wale wako na imani na farasi za kivita, lakini sisi tuko na imani na Mungu aliye hai. Watu wa Jesus Winner, tunaelewana? Tuko pamoja? Kwa hivyo msiwe na wasiwasi. Vitisho ni mingi, vita ni nyingi, lakini hata ndani na hiyo vitisho mingi na hiyo vita mingi, mumesikia leo tulikuwa na mkutano, tulikuwa tuwe na mkutano kule Jacaranda na tutaenda kuwa na mkutano Jacaranda, lakini usiku wa kuamka leo wakaondoa ile podium tulikuwa tumejenga, wakaivunja, wakaweka polisi mingi kule. Lakini kwa sababu tulikuwa hapa kanisani, uwepo wa Mungu, maombi yenu hapa kanisani. Sasa askari kwa mpango ya Mungu wameondoka na mkutano itaendelea baada ya hii service. Na hivyo ndivyo itakavyokuwa all the way mpaka tarehe 9 mwezi wa 8. Na msiwe na wasiwasi, nawaambia wale wa vitisho na madharau hawakuanza leo, walikuweko. Wale wa kiburi mingi na madharau walikuweko. Hata mnakumbuka Bishop, unakumbuka katika Nehemia, wakati Nehemia alikuwa anajenga ukuta ya Jerusalem, kulikuwa na wengine wajeuri na wa kiburi kama hawa wa siku hizi. Kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Sanballat, mwingine alikuwa anaitwa Tobias. Watu wa kiburi mingi na madharau walikuwa wanamwambia ule Nehemia, hii ukuta unajenga hii, hata mbweha akisimama tu juu yake itaanguka chini. Ni mnanielewa? Lakini ukuta ya Jerusalem ilijengwa na ikakamilika. Sanballat na Tobias na kiburi na madharau hawakufaulu. Hata hawa wetu wa saa hizi, kina Sanballat hawa na Tobias wa siku yetu, hawatafaulu. Hii Kenya Mungu atafanya iwezekane kwamba mtoto wa tajiri wataketi meza moja na mtoto wa maskini, ndio tuweze kuwa na taifa ambayo iko na usawa kwa Wakenya wote. Mko na imani? Mnamwamini Mungu? Mnamwamini Mungu? So nataka niwahakikishie ya kwamba hii safari tutatembea pamoja na nyinyi, na Kenya tutajenga Kenya ya usawa, yenye haina ukabila, yenye haina mipaka, yenye haina madharau. Kila Mkenya ataheshimika na sisi wote tutajivunia kuwa watu wa taifa la Kenya kwa sababu tutamtanguliza Mungu. So Bishop, mimi nataka nikushukuru sana. Imekuwa muda sijafika hapa kanisani, but I am truly happy ya kwamba nimefika hapa kanisani siku ya leo, na tutazidi na kutembea pamoja na nyinyi. Msikuwe na wasiwasi. Hata ile shamba yenu mlikuwa kuliko na matatizo hapo, mimi nataka niwahakikishie Bishop, hiyo shamba mtapata.
Na mbali na hiyo, hiyo ni kidogo. Sasa tutawatafutia shamba ya serikali tuwapatie. Si ndio? Tumesema ya kwamba katika nafasi ya uongozi yetu, neno la Mungu, kanisa la Mungu, dini itaheshimika katika taifa letu la Kenya. Vitisho dhidi ya kanisa, madharau dhidi ya watu wa Mungu itakoma katika taifa letu la Kenya. Na tutafanya iwezekane ili serikali isaidie kanisa kufikia malengo yake. We are committed to ensuring that Kenya not only becomes a God-fearing nation, but also Kenya, the government of Kenya, supports the church and religious institutions because they are partners of the state and they serve the people of Kenya. So, Pastor Mwai, tutawatafutia ardhi, mtasema mnataka kiasi gani tuwakatie ili muweze. Na hamutanunua, hamutanunua, tutawapatia. Yes. Yes. Ndio neno la Mungu jameni litukuzwe katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana? So, msitishwe na wale, unajua wale wamekuwa wakitusumbua tukiwa tukijenga kanisa, hata wakapeleka ati sheria bunge ati ya kupunguza matoleo kanisani. Hawa hawa kina Sanballat ndio wamesema ati wanataka kufunga kanisa ndogo. Iko wapi kanisa ndogo kwa dunia hii? Si neno la Mungu linasema mahali wawili ama watatu wamekutana, si hapo kuna Mungu? So iko kanisa ndogo kwa Kenya? So Sanballat na Tobias hawawezi kufaulu kwa hii Kenya. Hawawezi kufaulu kusimamisha matoleo kanisani na hawawezi kufunga kanisa hata moja Kenya. They will not do it. Instead, badala yake sasa tutajenga kanisa kubwa kubwa na tutasaidia kanisa iende mbele. Tumekubaliana jameni? Kwa sababu mbali na hii maisha tunatafuta hapa, kuna uzima wa milele jameni, ambayo sisi wote tunatafuta. So nawashukuru sana, nawatakia kila la heri, na mimi nawaomba kwa unyenyekevu. Mnajua si nyinyi ni Wakristo, si nyinyi ni watu wa imani. Sasa nataka muende msome Wagalatia 6 na mstari wa 10. Unasikia? Wagalatia 6 na mstari wa 10 inasema hivi: mkipata nafasi watendeeni wote mema. Lakini inasema, lakini zaidi muwatendee mema wale wa nyumba ya imani. Nyinyi wa Kristo mnafikiri hiyo sehemu ya Biblia inasema nini kwa maoni yenu? Si inasema fanyia kila mtu mambo mazuri, lakini inasema zaidi kwa wale wa nyumba ya. Sasa nyinyi mnafikiriaje hapo? Mtafanya hivyo?
Kwa hivyo kwa imani moja na yeye.
Mtafanya hivyo vile Wagalatia 6:10 inasema? Asanteni sana, Mungu awabariki.